Begi bora ningemwachia Fara.
Don't waste our time, my friend. Jibu, document unatoa ama tukule mishikaki? Aisee, dogo, mimi naongea na wewe, wewe unabinuka binuka. Nimekwambia tupe document za Bi Kachala, ndo kitu ambacho tunakihitaji tu kwako. Tumepewa very simple mission. Hii ni mission ndogo sana kwetu. Tunahitaji hizo document tuondoke. Tupe document za Bi Kachala.
Aisee blaza, kwanza unanikosea sana unaposema hizi dokumenti za Bi Kachala. Bi Kachala hizi dokumenti sio za kwake. Yule bibi ni mwizi, mwizi kupitiliza. Hizi dokumenti ni za baba yangu mzazi, anaitwa Hasani Hamdala Kibinu, na ndo majina ambayo yapo kwenye hizi dokumenti. Yule Bi Kachala anataka kumuibia baba yangu mali zake, ndio maana anang'ang'ania hizi dokumenti mumpelekee, ila sio za kwake. Dokumenti ni za kwetu sisi na baba yangu.
Aha, sasa the one thing that you support to understand, bwana mdogo, ni kwamba sisi hatujafata kuelezewa shida zako hapa. Sisi tumekuja kuchukua hizo document, haijalishi document si za Bi Kachala ama ni za Bi Kachala, sisi hatujui. Tunachohitaji sisi ni hizo document, tuondoke nazo. Lete document, bwana mdogo.
Kunyangizi hapa dokumenti zinatoka leo.
Aise, unatufosi tufanye maamuzi magumu, unatufosi tufanye mauaji. Bwana mdogo, we are given a simple mission. Ni simple kabisa. Tupe karatasi tuondoke, usitupotezee muda.
Sasa ni wape au ni wakazie? Lakini Faza aliniambia kwamba usikubali kutoa hizo dokumenti kivyovyote vile. Yaani ni bora watu wakukate shingo ila dokumenti isibaki. Sasa niwakazie, ila hawa sio watu. Huyu mtu kweli huyu. Baba alisema watu ndo niwakazie, ila hiki kiumbe cha ajabu. Nikaze au nisikaze? Nikaze au nisikaze?
Una dakika moja ya kujifikiria, bwana mdogo. Baada ya hapo hatutakuwa na maswali mengi mengi tena, ni kukufilimba ulembe na kuchukua hizo dokumenti kwa nguvu.
Nimepewa 1 minute. Sasa nitoe hizi dokumenti semtoi kweli? Si kesi itakuwa imeingia kinyeshi. Yaani nikitoa hizi dokumenti zikarudi kwa Bi Kachala, tayari kesi nitakuwa nimeinajisi. Nimeinajisi kabisa kwa kinyeshi. Sasa nitoe nikaze. Hapa nakaza. Aisee Kibwengo, hizi dokumenti haziwezi kurudi tena kwa Bi Kachala.
Oh, that is amazing. Good. Good. Mustafa, vipi moto bado tu?
Yes mkuu. Tayari moto kitambo tu.
Haya, lete kisu ni mfyodoge bwana mdogo, tumwandae supu. Sisi hatujawahi kukosa vyote. Kama tutakosa dokumenti na dili litakuwa limefyatuka, hatupati tena hizo milioni 2, basi hatuwezi tukakosa tena supu ya mtu. Nitakula supu mimi.
Aisee, chuki nchukie, lakini roho yangu niachie. Dokumenti haziwezi zikasababisha mimi niliwe supu. Maisha haya mengine, maisha ya kawaida yapo. Kibwengo, mimi hapa nitawapa dokumenti.
Basi dili letu limetiki. Mkuu, kama amekubali kutoa dokumenti, basi hakuna haja ya kumfanya kitu chochote kile kibaya. Ala, na simu yangu tena hataki kupokea Stella. La, huyo kapokea.
Alo?
Alo.
Alo nakusikia.
Stella kipenzi changu la azizi.
Ko, we nani?
Kwa hiyo namba yangu umefuta?
Bwana sema we nani?
Mie Zumbe kipenzi chako.
Ehe, issue.
Najua Stella, hivi karibuni nilikuwa bize kidogo, mke wangu alinifungia ndani hataki nitoke kwa sababu unakumbuka nililala siku moja nje ya ndoa, halafu pia nilikuwa nimeumwa hapa juzi kati UTI, nikaenda hospitali nimetibiwa, inshallah nimepona. Najua UTI wantia weye, lakini mie kwako sikomi Stella, nakupenda sana we binti.
Mimi huwa sipashagi makabichi babu.
Acha utani bwana Stella.
Wewe mzee, nimekwambia sitaki matapishi.
Astaghfirullahi. Kwa hiyo mie nishakuwa matapishi Stella.
Utajua wewe sasa.
Wacha kunifanyia hivyo we binti. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda mi. Licha ya kuwa wantia UTI, hebu ona ujasiri nilokuwa nao. Najua kabisa wantia UTI, lakini kwako sikomi. Haya yote ni kwa sababu nakupenda we binti.
Mimi ndo sikutaki saizi.
We nimaliza mie. Nikikumbuka vile vibegeju vyako vya viuno nachanganikiwa kwa kweli. Stella, mie siwezi kukuacha.
Nikishapitaga mimi sirudii.
Stella, unajua ni upendo gani nilokuwa nao kwako?
Kwa sura gani?
Nina upendo mwingi sana kwako.
Bwana we, sikutaki saizi.
Upendo wa Bwana umenizunguka.
Ndo nini?
Kata simu umenizunguka. Stella, kata simu umenizunguka. Ai, upendo wa Bwana umenizunguka.
Alo, Zumbe, ulikuwa unaongea na nani kwenye hiyo simu? Nakuuliza, usinitolee macho mzee Zumbe. Ulikuwa unaongea na nani kwenye hiyo simu?
Bimlole Somoe, kipenzi changu. Sasa niongee na nani zaidi yako?
Unaongea na mimi kwenye simu hiyo?
Mimi hapa nilikuwa nilikuwa nasikia hapo kwamba upendo, nilikuwa naimba imba tu hapa kwenye simu najirekodi.
Aisee, usinifanye mimi mtoto mdogo Zumbe. Nilisimama hapo nje muda mrefu sana na kusikia unaongea na kipwinyo kinakulegezea sauti na wewe unalegeza domo unakibembeleza, sijui mnaongea kitu gani. Sasa nisikilize, nataka umpigie tena huyo binti.
Ah, Bimlole kipenzi changu, hebu nisikiliza ninavyokwambia. Mie wala nilikuwa siongei na mtu, nilikuwa najirekodi hapa, najirekodi, nafanya challenge ili ni posti huko tokotoku.
TikTok, si ndio?
TikTok huko ni posti challenge hii, ilikuwa challenge la ile olemba upendo upendo ni challenge hii. Wala nilikuwa siongei na mtu mie, wadahi tena nakwambia mke wangu.
Aha, ushaniona sasa mimi mwenda wazimu. Sasa wewe si unanifanya mimi mwenda wazimu? Zumbe, wewe si unanifanya mimi mwenda wazimu, sina akili timamu. Sasa naiomba hiyo simu. Naitaka hiyo simu niingie kwenye call, nikiona kuna simu imepigwa muda sio mrefu ndo tanielekeza mimi ni nani. Unabinuka umevimbilwa.
Hapana, sijavimbilwa.
Nipe simu hiyo tuangalie.
Ndiyo, nilikuwa nazungumza na mtu, niseme ukweli wangu kweli, mke wangu Somoe, nilikuwa nazungumza na mtu, lakini rafiki yangu tu, nilikuwa napiga naye stori mbili tatu.
Sasa ndo nimekwambia hivi, uchague kitu kimoja. Unipatie hiyo simu, nipekue mimi mwenyewe niangalie ulikuwa unaongea na nani, ama umpigie huyo simu rafiki yako tumsikie wote hapa kwa pamoja. Matonya, nimefanikiwa kukutana na Wajoro na kwanza kabla ya yote, nataka kujua barua iliyotoka mahakamani inasemaje?
Barua iko sawa dada, sioni kama ina kipengele chochote. Ratiba wameipanga vizuri, wametaka tufike mahakamani siku ya tarehe 25.
Tarehe 25, tarehe 25. Mbona kama karibu, ila sio mbaya. Tuna siku nyingi sana hapa katikati za kupambana na hawa mabwana, na kwa sababu tayari nishaongea na Wajoro na wameianza kazi, sidhani kama kuna shida.
By the way, sio mbaya, sio mbaya dada, kwa sababu tuna siku zaidi ya 5 hapa katikati za kupakarika na hawa mabwana. Tuhakikishe zile dokumenti tunazipata. Dada, kauli mbiu yetu ni kupata dokumenti kabla ya kuingia mahakamani.
Nimeshawapa kazi wale vijana na wameanza kuifanya. Nina uhakika 100% lazima wafanikiwe, kwa sababu kwanza nimekutana na kiumbe cha ajabu Matonya, sijapata kukiona tangu nzaliwe. Mimi nawajua wale wawili tu, yule kipara ngoto yule wanamuita sijui Kishoka na mwenzake ndo walinikaba siku ile, lakini leo nimekutana na kiumbe kingine kinafyatuka katika hali tofauti tofauti. Sasa kutokana ile crew nimeiamini na wanaonekana wapo shupavu kweli kweli, nina uhakika lazima karatasi zipatikane, dokumenti zinaletwa leo hapa Matonya.
Mambo si hayo tena dada, ndio maana Waswahili wanasema kwamba mbele ya pesa hakuna kitu kinachoshindikana. Hii kesi ingekuwa ngumu sana kwetu kama tusingekuwa na pesa, lakini kwa sababu pesa tunayo, tuna uwezo wa kuigurubanya kivyovyote vile ili kesi ikaisha kiholela holela tu.
Nawaamini sana Wajoro, nawaamini sana sana Wajoro Matonya, na nimewaahidi kwamba kama watafanikiwa kuniletea dokumenti leo nitawaongeza pesa, na wallahi mimi siwezi kuacha kuwaongeza pesa.
Nani tena wewe? Dada, mlango unagongwa huo?
Ndiyo, nasikia, lakini sijui ni nani.
Au ndo hao Wajoro wamerudi? Kwani wanapajua nyumbani kwako?
Ya, niliwaelekeza siku ile ninapoishi. Aise, we nani?
Mimi Kishoka.
Ah, Kishoka ndo wenyewe. Nenda kamfungulie mlango, nadhani wameshafanikisha.
Hivi mtu akipotea katika mazingira ya kutatanisha, taarifa unaanza kupeleka kituo cha polisi au unawaambia ndugu na jamaa? Mimi sijui. Sijui ndo hapa alisema kwamba babake anaishi. Hey! Mjomba Nchumali, we tumbo tumbo. Mjomba Nchumali,
Alo? Mbona ipa kimya hivi jamani, pananitisha. Alo? Mjomba Nchumali?
We nani bwana wewe?
Aise, kumbe mzee upo unafanya makusudi. Hebu njoo basi, kuna ishu imetokea ngumu huku ya kihatari.
Ishu gani tena? Kwanza we nani usije ukawa tapeli.
Mimi na nini mme mwenzako?
Nyoko kivipi?
Kitundu hapa, ex girlfriend, eti girlfriend tena. Ex boyfriend wa Bi Kachala.
Aha, kuna ishu gani?
Njoo nikwambie kuna ishu mbaya imetokea, imemtokea mwanao Shemtoi.
Ishu mbaya tena. Nakuja.
Sasa huyu babu hata nikimpa hizi taarifa atafanya nini? Tumbo tumbo huyu futa mdweko. Hizi taarifa ni bora ningezipeleka kituo cha polisi. Lakini sasa hata nikipeleka kituo cha polisi nitawaambia nini? Kwa sababu uchukuaji wa yule bwana ni uchukuaji wa kinyabumbu, kachukuliwa tu fya. Sasa nitawaelezaje hao polisi? Nitawaambia kwamba Shemtoi kachukuliwa fya? Yaani ni kama vile mwewe anavyokwapua kuku fya, dakika mbili mbe. Shikamo. Marahaba. Niambie kuna ishu gani? Mimi nianze hivi kwamba kuna ule msemo wa Waswahili wanasema mwewe la dua halimpati kuku, kuku amepatwa na mwewe dua. Dua, alhamdulillah, tumuombee Shemtoi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ni kwamba we baba, mwanao Shemtoi kakwapuliwa kwapu kama vile mwewe anavyokwapua kuku. Kondo. Walongai we mbwanga, begi la dokumenti liko wapi? Sina uhakika, lakini kakwapuliwa kama alivyo na begi lake mgongoni.